That it is very healthy for couples to sleep.
We baby, baby utaharibu ndoa za watu. Utaharibu ndoa za watu. Ona ndoka ũtukũ wa thaa 6 cia ũtukũ, we thiĩ riko, ũthiĩ riko. Kwani mama alikuwa anafanya nini? We thiĩ riko wakie, tigana nacio, tigana na mbaru.
Niĩ ngomba mbaru. Ati
We thiĩ riko wakie kwanja nginya mwaki gũtirĩ. Wakie mwaki ũhiũhie maĩ. Ũhiũhĩrie mũthee maĩ. Tithambe.
no.
Bahati mbaya ukaekae hapo.
Eh?
Ni bahati mbaya. Ole wako, ole wako.
Ukae wapi? Hey, ukae wapi?
Hapo
Ukifanya nini?
utaona mama ameamka ni kama anaenda kuchukua maji.
Alafu afanye nini? Eh,
Ni kama anaenda kuchukua maji.
kwanza hata atangoja hata we mwenyewe we mwenyewe utangoja aamuke.
Ama akwambie Wanjiru, nengereria gĩciko kĩu. Akwambie Wanjiru, tanegereria ndani ya huo ndio mwisho wako.
Unajua hata hautangoja asimame. Eh? Ile macho tu utapewa.
Huo ndio mwisho wako.
Eh? Utapewa jicho ya kukuambia, "Ah, you are not needed."
Woyagwo mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ ũgĩkoragwo tahanga.
Eh?
Ehe, barabara kabisa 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 kabisa, tumenjonjo, tuko hapa wakati huu. Karibuni sana popote pale mulipo. Hii inaitwa The Buttons, na mkono wangu wa kulia niko na malikia wangu huyu. Jambo.
Ala, salama. Hiyo ndio introduction.
Ya, tunafanya introduction na niwaambie wewe ni nani?
Okay. Sijui.
Niwaambie wewe, unaona kama ninasemaga wewe ni nani?
Inategemea, wacha nione leo nitapewa title gani.
Moja, sasa ni ngapi? Okay.
Patiana ya kipindi.
Karibu sana kwa kipindi cha leo. Asante kwa sababu ya kukuja.
Nani? Nani? Nani amekuja?
Vipi si nimefanya introduction?
Hujafanya.
Bado.
Umesema ati unaniuliza mimi nikuite nani?
Okay. So turudie.
Ah.
Tuchukue take take.
Aha.
Mpenzi mtazamaji, hii inaitwa The Buttons na The Buttons ni huyu.
Aha. Aha. Hapana.
Oh, ni sisi.
Bato ziko paka na iko paka na vifaranga. Wewe. Ha.
Oh, The Buttons si wewe.
Ah, eh.
Sasa kama okay, sawa sawa.
Bato tuko sisi wote.
Sawa, si wewe.
Mm.
Kama hukuwekwa The Buttons ingetoka wapi? Nani alikuja na vifaranga?
Vifaranga si ni sisi, wewe tulikuwa umewabeba miguuni.
Oh.
Eh, si ndio?
Walikuwa kwa miguu.
Kwani mimi nilikuwa na vifaranga?
Oh, walikuwa kwa miguu.
Eh, si wewe ndio uliwabeba.
Huyu ni mke wa ujana wangu.
Introduction hata ni serious. Yaani huwezi kuwa tu very simple. Eh? Unaanza good morning, good afternoon, good evening, mahali kokote mko, karibuni sana kwa kipindi chetu The Buttons, na kwa mkono wangu wa kushoto niko na my one and only king of my empire.
Wow.
Kitu kaa hiyo.
Queen of my world.
Haya, karibu sana mtazamaji, wacha tuanze kipindi, maana mmeona ameshindwa kuniintroduce mi amechukua
Na introduction haijaisha. Introduction haijaisha. Unaona eh?
umechukua leakage.
Introduction haijaisha.
Mm.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni my better half.
Uh-huh.
Ni sweetheart, ni meat pie, ni peremende ya roho,
Atosha.
Oh, imetosha.
So, peremende kwani utanikula? Mi najua wewe ni king of my empire. You the priest of my home.
Anyway, my wife, karibu sana.
Karibu my husband.
Karibu sana kwa hii kipindi. Asante sana kwa sababu ya kuja. Na umeitika mwito.
Nimeitika mwito.
Unajua kuna kuitwa na kuitika.
Na kuitika.
Unaweza ukaitwa, unaweza ukaitwa na hata huo mwito usiukubali.
Na kuna mwiti na mwitaji.
Lakini sasa wewe umeitika mwito, uliitwa, ukaitika mwito na ukakam.
Niliitwa
Thank you so much.
Karibu.
Yeah, karibu sana kwa kipindi cha leo.
Yes. Thank you. My pleasure to be here.
Yeah, tukaweze kuongea mambo ya life. You see, uliniambiaga some time back, tusichukuage maisha serious.
I said you.
Ya, unaona eh? Tusichukuage maisha serious.
Life is too short.
Aha, kwanza sasa haya marriage.
Mzungu akasema.
Haya marriage tusikae kama wanajeshi kule kwa barracks.
Yaba. Kitambo unajua ilikuwa hivyo. Kitambo unajua ilikuwa hivyo.
Sikae kama wanajeshi kule wakiwa kule barracks.
Nakwambia nyumba kwa nyumba ilikuwa ni kama ni barracks.
Nakuwa serious kila mahali.
Baba akiingia kwa ile mlango mumsikie tu ntui.
Mnakuwa kila mahali.
Eh?
Nyinyi mnahama.
Munapatana naye kwa mlango.
By the way, ni nini kiliharibikaga?
Daddy shikamoo.
Ni nini kilibadilikaga?
Daddy shikamoo.
Maana yake saizi hata huwezi elewa nani ameingia ni nani ametoka.
Unasikia daddy shikamoo, daddy shikamoo. Chui. Kama kwanza anaingia tu hivi kama mmepatia shikamoo mmeingia bedroom.
Kwa nini watu walikuwa wanapotea? Ilikuwa ni nini? Sababu saa hizi kama nakumbuka kitambo tulikuwa wageni wakiingia mlikuwa mnapishana hivi.
Kabisa.
Wanaingia na nyinyi mnaenda.
Na nyinyi kama mmeenda na ni kwenu. Mnadhani kuna transit.
By the way ni kwenu. Ni kwenu na hawa wamekuja ni wakuji. Lakini sasa nyinyi wenyewe wakiingia mnapishana namna hii.
I know.
Bahati mbaya ukaekae hapo.
Eh?
Bahati mbaya. Ole wako, ole wako.
Ukae wapi? Hey, ukae wapi?
Hapo
Ukifanya nini?
utaona mama ameamka ni kama anaenda kuchukua maji.
Alafu afanye nini? Eh,
Ni kama anaenda kuchukua maji.
kwanza hata atangoja hata we mwenyewe we mwenyewe utangoja aamuke.
Ama akwambie Wanjiru, nengereria gĩciko kĩu. Akwambie Wanjiru, tanegereria ndani ya hau. Huo ndio mwisho wako.
Unajua hata hautangoja asimame. Eh? Ile macho tu utapewa.
Huo ndio mwisho wako.
Eh? Utapewa jicho ya kukuambia, "Ah, you are not needed."
Woyagwo mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ.
Eh?
Ũgĩkoragwo tahanga. Na ndũngĩrĩra. Arakuria nimekuchuna.
Na alafu nasema hapana.
Na kweli kulikuwa na shida gani by the way?
Ni discipline.
Saa hii uliza Alisa kama umemchuna.
Wacha hivyo, wacha hivyo. Aliza kumwangalia na macho ingine.
Muulize kama nimekuchuna.
Eh? Utamwangalia na macho ingine akuulize, mami, is your eye sick?
Hata serikali ya Kenya itajua ulimchuna. Hii.
Alisa hata atakuangalia akuulize, is your mami, are your eye sick?
Eti nimekupiga. Unalia nini? Na hĩndĩ ĩyo mũtuthũrĩtwo ũkenda gũkua. Aki.
Kitambo lakini I think discipline ilikuwa
Nafikiri wazazi pia walikuwa na stress.
stress
I think walikuwa tu na stress.
ya maisha ama nini?
Walikuwa na stress tu zao. Haikuwa kawaida.
My goodness.
Baby haikuwa normal.
Really?
Wazazi walikuwa na stress. Kwa sababu mzazi, sababu huwezi mzazi tu ameamuka tu anakupiga tu for nothing.
By the way, kitu kidogo tu alikuwa tu ana sisi ulikuwa pigwi for nothing. Si madhe, unajua kuna wakati alikuwa anatuambia anachanga makosa.
Hata kama alikuwa anachanga ama hachangi, wewe ni mangapi umechanga na hupigi?
Sasa mimi ndio nakwambia kitambo, unajua walikuwa wanachanga. Leo ni ile ya mbele.
Mimi yetu hata yetu ilikuwa haichangwi.
Ilikuwa ni hapo hapo.
Waili mundachangaga makosa. Mama mlikuwa mkipatana tu ni hapo na ni hapo na ni hapo, mnamalizana hapo.
Sisi ulikuwa unapigwa mpaka unaambiwa siku fulani ulifanya kitu fulani hata ukumbukangi.
Hiyo sasa haikuweko. Sidhani mama kama alikuwa anachanga makosa.
Ilikuwa hapo hapo.
Ni hapo kwa hapo, mutokane.
Ukanuru.
Ai!
Eh?
Unapigwa mpaka unashindwa kama huko ni kwenu.
I know.
Yeah, kama huko ni ulizaliwa kweli hapa ama uliletwa.
Siku hizi gusa mtoto.
Ciana thaa icio na ti citũ nĩ cia thirikari. Sahi watoto waki sahi hey.
But pia inategemea, upbringing ni times zimebadilika in anyway.
Times zimebadilishwa na
Times zimechange. Unajua hiyo wakati tulikuwa tuna mambo imebadilika with the technology, with all that.
So ni vile generation zinaenda.
Ile kitu iko na ninashindwa na watoto bado sisi tulizaliwa na bado pia wenye tunazaa tunazaa, si ati ni kupewa tunapewa.
Amununui super.
Hatuendi kununua. Mbona wao hawa wanakuwa ati ni wanaambiwa wako very fragile kutushinda?
Maybe wako fragile, I don't know.
Kwani wao wako fragile ni nini mwafanya wakuwe fragile?
Pengine ni zile vitu.
Ati siku hizi unaambiwa ongelesha mtoto ama utaharibu mental status yake, mental health.
Maybe tuseme tu ni hivyo unasema mambo yamebadilika. Wao pia ni wa technology. Maybe wamekuja na zinaitwaje hizi vitu? Hizi vitu zina
Kwa sababu mambo zingine na sisi unajua ulikuwa unatandikwa na upewi chakula. Ujipange.
Ni ũkũnogorwo.
Unapigwa alafu hata chakula unaambiwa kaa unakula ukule, kaa hutaki pia kaa.
Kũnogorwo nakuo nĩ ũkũnogorwo. Hey, ni ũkũnogorwo.
Saa hii utabembeleza mtoto mpaka umwekee kokomelo akule.
Na saa hiyo na can you imagine? Na saa hiyo mama anakupiga alafu anakusindikiza na maneno enda gukua kua.
I know.
Ako na wengine.
Saa hii ati unapiga mtoto mpaka alafu baadaye unamuita unamuomba msamaha.
Eti unambembeleza. Na ni mahĩtia.
Ni makosa.
Ni makosa. Ni makosa. Wewe si unakumbuka kuna mahali tulikuwa watoto wanasema ya kwamba sasa wao wakiambiwa waongee vile wanaona generation yenye iko sahi, wanasema ya kwamba ni kama wazazi sijui hawawasikizi. You see, ni kama anataka aongeleshe mzazi na mzazi sijui hayuko tayari kuongeleshwa na yeye. No rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ, venye anataka kuongeleshe arenda gũkũruma kana akwĩre kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. You see, alafu sasa wamekuja na msemo wanaongea lakini hawajaji, so wanaweza akakwambia anything na ndũkũmũhũra.
Si hata tulikuwa na time ya kujadili.
Sasa uko na time gani ya kujadili na unasikia mzee ameingia mnapishana namna hii?
Hata saa ingine ulikuwa unapigwa. Hata saa ingine ulikuwa unapigwa makosa yenye si yako.
Si ulikuwa mbona hukusema? Ulikuwa yakitendeka si ulikuwa uregire kuga niki?
Unapigwa lakini si wewe ulifanya. Sasa kama ni dada zako wakubwa utawasema?
Ungesema. Lazima waseme. Usipowasema mtachanganywa. Eni mugutukanio kuu mutu na mbembe mutachanganywa nginya mugwate rangi.
Si ulikuwa unachanganya mpaka unashindwa. Sasa hii nao nimefanyia saa ngapi?
Rĩu no nginya uge ũrĩa mekire. Rĩu we nĩwe karendio ga kũu.
Alafu tabia nyingine ni ya kuchapwa, kuchapwa shule mpaka nyumbani utakuja kuchapwa. Na makosa imefanyika shuleni.
Si ndio?
Hiyo nayo ilikuwa nini?
Hata mzazi anaweza kukufuata pia huko shuleni.
Hiyo nayo ilikuwa nini? Hiyo bado pia ilikuwa part of
Saa ingine. Na unajua by the way ulikuwa unafanya makosa shuleni na huwezi sema.
hiyo, kwa sababu ukisema si ni shida.
Unajua huwezi sema. Kwa sababu unaweza ukasema the following morning muthi na muthe.
Si ndio? Akupeleka hadi shule.
Nĩ egũgũtwara na wĩrwo ũkome.
Ama kwanza utaandikiwe nyumbani kabla upelekwe shule.
Nĩ ũkwĩrwo ũkome. Akonogore nyama ya thirikari.
Hiyo nayo ilikuwa tabia nyingine hata haikuwa poa.
Paka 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 paka. Sasa si
Alafu mtoto unajua alikuwa ni wa kila mtu, hata jirani akikupata kwa barabara umefanya makosa.
by the way, na by the way nĩ kamanga nĩ kwarĩ kwega.
Hakuna ungeona mtoto wa mtu amefanya makosa umuache.
Na leo discipline ilikuwa juu.
Sasa hii jaribu kuchapa mtoto wenyewe.
Kuna mwingine alichapaga mtoto mahali. Alipata shida mbaya sana. Mama ya mtoto huyo. Na huyo mtoto alikuwa amegonga kama mtoto kengine na chuma. Sasa akapiga haka. Eti sasa anakaambia kamefanya kanafanya makosa.
Makosa.
We mamake akaja. Acha aongee. Vile alienda maternity.
My goodness.
Vile alikuwa peke yake. Vile sijui alifanya nini.
Alikuwa peke yake akizaa.
We!
I know.
Sasa hiyo ndio ile generation iko sahi.
Hey, kitambo ulikuwa ukikosea na uwe mamako yuko karibu, mwenye ako karibu na ni mzazi, atakutandika na alafu si ati akupeleke nyumbani.
Ni egũkwanũra. Ni egũkũhe ndawa rĩ. Akupeleke home. Hakuachi hapo. Ni egũthiĩ kuga ũũ ndamũkora agĩka ũndũ fulani na nimempelea dawa kidogo.
Kabisa.
Kidogo tu. Hiyo ingine kabla.
Kidogo sasa alafu mama naye pia achukulie.
Atachukulia. Atachukulia kunogorwo. Ai ni gwikirwo.
Kitambo I think discipline ilikuwa juu sana.
Ilikuwa hata ilikuwa juu. By the way, discipline ilikuwa hali ya juu sana. Ilikuwa juu.
Na ilikuwa, unajua ilikuwa kila mahali. Unakumbuka tulikuwa ukisafiri na basi ama matatu.
Ilikuwa juu.
Unajua ungekaa chini kama mtu mzima amesimama.
Wezi. Wezi.
Imagine, na utalipa fare, si ati hautalipa.
Kwani ni bure? Basi atakire yanyu.
Wewe utalipa, na ukiona mtu mwenye na si ati ni mtu ati mzee, mtu mwenye unaona amekupita umri.
Ya. Ni heshima hiyo.
Hata mtu amekupita umri, utasimama na yeye akae.
Na unajua hata saa hii, unajua hata saa hii ile miaka tuko nayo huwezi pata mtu kwa gari hata kama ni hizi basi ziko huku amesimama na umekaa. Unajua utasimama. Vile ulikuwa kule, vile ulifundishwa kule.
Venye umelelewa. Yeah.
Hata saa hii unajua bado iko. Ukipata mtu na kwa maybe ni mjamzito, maybe hawezani, unasimama tu, unampa kiti. Na nilihire gari na si stress.
Huku unajua paka ndio napaka watoto ati anafadhali ya mtoto akae chini lakini mtu mzima asimame.
Watoto ni Ni wana haki yao pia ya kukaa. Ndio hiyo sasa hiyo generation iko. Sijui hata tunaelekea wapi. Ndika nio mareta ni Oliver kana ni Omega. Kana ni kurikirĩria na kĩambĩrĩria hata sielewi, lakini venye kunaenda venye sasa kama shuleni, kama hasa huku shuleni mtoto atatukana mwalimu.
Discipline lakini imekuwa is not
Can you imagine? Utajibizana na mwalimu. Eti mwalimu atakosa kufundisha wale wengine kwa sababu mwingine ameleta fujo kwa klasi.
ameanza funza kwa darasa.
Sasa wengine wanaumia kwa sababu ya huyu. Na ndio ulikuwa mtwara. Can you imagine?
Enyewe in discipline wise, wacha niseme wazazi wa kitambo walijaribu,
Ilikuwa ya wazazi wetu tunawapea heko.
walifanya kazi.
Tunawapea heko. And I think kama sisi hatukulelewa vile, sasa hawa wenye tumenazaa kama sasa wako hivi, I think wangekuwa wasi.
Lakini ile makosa yenye mimi on my own opinion, yeah? My own opinion. Hii si opinion ya mtu yoyote. Vile unalea watoto wako, that's upon you. Yeah? Vile unalea watoto is upon you. Na venye mimi nalea watoto wangu is upon me. But mimi my own side nasema siwezi taka kulea watoto vile mimi sikulelewa.
Nyoko manura.
Ai, adabu paka ukuwe nao na uibebe kwa mgongo. Na uweke kwa mfuko.
Nimekunywa kiboko.
Wacha nikwambie adabu namba moja. Kwa sababu huwezi, kuna mambo zingine unajua huwezi lea mtoto venye wewe hujui.
Haya.
Kwa sababu utalea aje?
Ya. Ningiona
Lazima uangalie mtoto, si ati ni saa hii.
ni ona.
Unajua kuna kesi yenye ili happen, mzazi hakufunza mtoto vizuri. Mtoto akashtakiwa na akawa ako kotini na akafungwa maisha. Kitu ya kwanza alisema nataka kufanya, akasema nataka kuongea na mama yangu. Unajua alifanya nini? Mama alienda akasonga paka hapo. Alimuuma masikio.
Ala.
Akaambia kama ungenifunza singekuwa hapa. So lawama kama hiyo siwezi itaka.
Sasa hizo ni
Afadhali uambiange mtoto, adhibu mtoto mpaka ile miaka yenye. Sisemi upige uue. Mtazamaji asinipate makosa. Sisemi upige uue, but discipline.
Hata Mungu mwenyewe ametupatia ruhusa kama wazazi.
Discipline mpaka Biblia yenyewe inasema tusiweke kiboko chini.
Mungu ametupatia ruhusa ya mtoto asiwekewe kiboko.
Yenyewe kama umeamua kama hii mkono ndio itafanya usione mbingu ikate.
Oh.
Hiyo si ni part of discipline. Yeah.
So watoto wachapo.
Mimi sisemi wachapwe. Discipline is on your own.
Sasa kama shuleni si unaona viboko vilitolewa shuleni.
Viboko zilipotea lakini kuna disciplinary actions.
Lakini sasa ukiangalia hata kama iko si kama ile yenye tulikuwa tunapigwa mpaka matako yanawaka moto.
There are disciplinary actions. Iko huku sasa hizi wacha nikwambie.
Sasa kule ulikuwa unapigwa mpaka kuna waka, nyama ya serikali inawaka moto. Unashindwa na kubeba vitabu.
Wewe kupigwa tulipigwa.
Unapigwa, mlikuwa mna sijui kama nyinyi mlikuwa mnaweka mikono namna hii, unapigwa na rura huku.
Tulipigwa. Unachapwa na rura.
Leo hura kana na by the anga mahindi mao to mega.
Kwa nini?
I think mifupa. Mifupa.
No, itategemea discipline wise mtu alee vile yenye amewezeshwa na Mungu. Kwa sababu society inangoja huyo mtoto kesho.
Inamngoja.
Society inamngoja.
Inamngoja, inamngoja.
Na in these times saa hizi unalea mtoto in a way that hata ukimwacha kwa society anaweza jipigania.
Anaweza akajitetea.
Yes, anaweza kujitetea.
Yeah.
Lakini discipline wise wazazi wa sitasema ni watoto wenye wamezaliwa 80s.
80s.
80s kwenda chini, 80s, 70s, hao wazazi walijaribu sana.
Oh.
Walijaribu sana. Lakini kuanzia 90s hapo ndio watoto walianza kuharibika.
Ni 90s ama ni 2000?
Hata 90. Late 95 huko 98.
Na I think ni 95.
Kuanzia 95 huko ndio watu walianza kuharibika. Kwa sababu ni watoto wa uzeeni.
Ni wauzee by the way.
Unaona? Watoto wa uzeeni, ati mtoto wa kuniokotea kiatu, wa kunitolea kiatu chini ya kitanda.
By the way ni wauzeeni. Chini ya kiti.
Mtoto anazaliwa anaona ni yeye ako na haki.
Ya kila kitu.
You see? Alafu anakuta kwa hiyo familia amezaliwa, dada zake ama ndugu zake ni watu wazima.
Yeah.
So wanamchukua kama yeye ndiye mtoto.
Kwa hiyo by the way.
So anaona yeye ako na haki.
Sasa hiyo pia inachangia shida.
Inachangia kwa sababu sasa anaona yeye
Tondu nginya mutie kahura. Mtoto wa mwisho na ni wa
Mulikuwa unakagota saa ile mama yuko.
na unakambia kanyamaza.
Ulikuwa unakatia gota saa ile mama yuko. Au unakachuna saa ile mama yuko. Na ukimchuna unamwambia, unasema hata mimi sijakufanya kitu.
Wazazi walikuwa wale. Wale wazazi walikuwa wanajeshi. Wale male ami.
But yeah, but ilitusaidia. To my own view, ilitusaidia sana na Salute.
Walikuwa ami. Ndio maana yake tuko. Ya vile tulivyo.
Salute to my parents.
Ile discipline tuko nayo.
Ati tunaweza kaa mbali na wazazi na bado unakumbuka kenye mzazi alifanya.
Ya. Ya. Ya.
You know?
Ya.
By the way, walifanya kazi.
Ya, kwa sababu walikuwa wanakupiga kiboko ya mwili na vile vile wanakupeleka kanisani.
Mtoto saa hii atakwambia nimechoka kusoma, utamwambia kaa baba, kaa mama.
Mm. Sio.
Jaribu, ungeambia mzee Mbuku umechoka kusoma.
Eti aya aye aya.
Hadi sasa niseme dadi, nimechoka na kusoma.
Hiyo ni kujichimbia kaburi.
Atakwambia si hapa kwangu utakaa.
Hiyo ni kujichimbia kaburi.
Hama.
Hiyo ni kujichimbia kaburi. Ni gwithika wĩ muoyo.
But ilitusaidia sana.
Ya. Ya.
Discipline yenyewe ilikuwa juu.
Ilikuwa kila mahali.
Si nyumbani, si shuleni, mpaka kwa magari na ni public means.
Ilikuwa kila mahali. Ya, discipline ilikuwa kila mahali.
Eh?
By the way, ilisaidia.
Kwa barabara.
Wengine wetu hata sidhani
Ati ungekutana na jirani na mnacheza kati kwa barabara. Si mnajificha?
sasa kama mwalimu mwenyewe ilikuwa mkimuona mnajificha na hakuna kitu amefanya.
Na mbona by the way tulikuwa tunaogopa walimu hivyo?
Ni discipline na uoga. Hiyo nafikiri ni uoga.
Na si mwalimu si ati atakuchapa?
Nyinyi mlikuwa mnajificha?
Si ndio hata huku unataka hata akuone.
Oh. Hivyo.
Eh.
Sisi nafikiri tulikuwa tunapigwa.
Mwalimu akikuona.
Eni, mwalimu akuona ũmũthĩ wĩ bara rĩ, akuona ũmũthĩ rũciũ nĩ agagwĩta.
Kwa nini na kwa nini?
Na nĩ agakũhũra ni.
Kwani utakuwa umefanya nini?
Unajua hata kuna mwingine alikuwa inafika mahali unamuona akiwa unapiga magoti barabarani.
Ha.
Alikuwa madam fulani.
Ndio aongee.
Hapana, apite.
Umepiga magoti saa hiyo?
Bara apite. So ilikuwa inafika mahali mkiona kuna walimu walikuwa ni wawili. Mwanaume na mwingine ni madam. Hao kama ungewaona. Na unajua sasa wakati mwingi huendi shule kwa sababu unaenda kibarua. Rĩu nĩwe wĩna icembe. Rĩu ndũngĩreka akuone. Tondu rũciũ mwathiĩ cukuru nĩ agetana. Parade nĩ age. Ona rĩrĩa hata kama hutaenda kesho, ile siku tu utaenda, si atakuona tu huko, ni agatana.
Na walimu walikuwa wanajua watoto wote.
Ataitana.
Mpaka wanajua wazazi.
Wale ambao hawakukuwa shuleni juzi ama jana wakuja hapa mbele.
Sisi ulikuwa unajificha hata kama ni weekend.
Na
Haujaenda shule lakini utajificha juu umeona mwalimu.
maybe kulikuwa na shida kwa sababu hata ukipigwa hivi vyote mzazi hata hawezi kukutetea.
Atakutetea saa ngapi?
Na ile makosa inafanya upigwe si makosa yenye umefanya unajua.
Mm.
Mlienda kibarua mpate food.
Mm.
Si tulikataa kwenda shule kwa sababu ya kitu ingine ufanye uhalifu ama tabia mbaya.
Mm. Mm.
Ulikosa kwenda shuleni kwa sababu hamuna food, hamuna kitu yenye mnaweza mkakula. Na sometimes unajua hata ukienda class kama huna food husikii masomo. You see?
Mm. Njaa.
Ni njaa. Lakini yule alikuwa anawapiga na hata hawezi ambia mzazi. Atagũgũteithia.
Kwa sababu naye pia utachanganya.
Hata kusaidia. Hata kusaidia.
Na unajua kitambo ulikuwa unaona kama mzazi hakupendi.
Hata sidhani alikuwa anakupenda.
Wacha kusema hivyo.
Hey.
Walikuwa wanatupenda.
Serious.
Mm?
So ilikuwa ni miaka ya wakati huo ya watoto kupigwa.
Ni discipline ni hiyo time. Ni hiyo time ya discipline. Hiyo hivyo ndivyo walikuwa wanajua adabu.
Sasa kama unasema ni discipline, okay, ni discipline, but now wewe nyinyi hamukukula. Huyu mwalimu hata hataki kujua.
Anajua.
Hata hataki kujua ni kwa nini hamukwenda shule.
I know.
You understand? Hata hataki kujua. Yeye amewaita kwa parade saa 2 kwa sababu parade zinafanywa saa 2.
Mm.
Sasa amewaita.
Nyinyi mlikuwa mnafanya saa 2? Si saa 2 ni class ilikuwa inaanza.
Parade ni thaa 2. Ai gwitũ parade ni thaa 2 mũkorwo mwĩ parade. Thaa 2 mũkorwo mwĩ parade. Saa 2 mukue parade.
Na class itaanza saa ngapi?
I think saa 2:30.
Oh.
Lakini saa 2 mukue kwa mukue kwa parade saa 2.
Si parade tulikuwa tunaenda saa 1:30. Mm.
Sasa anaitana. Kuitana, ukitoka kule kwa laini unaanza kutetemeka. Ukimaliza kutetemeka, ukifika pale mbele unapiga magoti.
Magoti.
Unapiga magoti. Kupiga magoti next thing ni kulala.
Alafu walikuwa na hiyo tabia ukifanya makosa unapelekwa mbele ya parade.
Ona ndegũkũria atĩrĩrĩ ũrarĩ kũ?
Unachekelewa na wanafunzi.
Rĩu ciana icio ingĩ igũthiĩ kĩrathi, rĩu we uachwe hapa ukishughulikiwa na utashughulikiwa.
Mm.
Huyo
Mimi nakwambia kuna incident nakumbuka, sijui nilikuwa class ngapi.
mwalimu nikifika mbinguni tena.
Msamehe tu.
Huyo mwalimu hakutufanya vizuri.
Unapigwa makosa yenye hujui.
Alikuwa anatuonea sana.
Sisi nakwambia kuna incident moja Tulikuwa tunaenda nyumbani. Sasa tulikuwa group ya wanafunzi wengi. Sasa tunapita kwa estate hivi, kulikuwa na plot ilikuwa na madogi. Sasa madogi kupita sisi zikaanza kutubwekea. Sasa watu wengine wakaanza kuzibwekea na kuzipiga mawe. My friend, tulipoenda nyumbani kesho yake tulikuwa tushapewa title.
Oh.
Majibu wa group wenye walikuwa wameonekana hiyo njia.
Ah.
Nakwambia tulitoka sisi wote. Na usipotoka unatajwa. Waacha nikwambie tukaanikwa kwa parade. Kulazwa chini. Tulichapwa na walimu wote shule.
Sasa nyinyi mlikuwa mnachapwa wapi?
Na hiyo story matako.
Ah.
Makalio nyama ya serikali.
Nyinyi wasichana.
Kila mtu, hakukuwa na msichana ama mvulana, mnachapwa kila mahali.
Saa hiyo umevaa kinyasa ama umevaa skati?
Na walimu wote. Kuna watu umevaa dress, wacha hata skati. Hakukuwa na skati hiyo time. Ilikuwa ni dress. Ah, ilikuwa ni skirt. By the way, tulikuwa tunavaa skirt na skirt ya blue.
Sasa unapigwa kama umesimama ama umelala?
Umelala ama usimame hivi ushikilie skirt hivi.
Oh, ndio ishike vizuri.
Ndio ingie vizuri.
Eh, ndio ishike vizuri.
Sasa kuna wale walimu walikuwa na kuchapa makalio na kuna wale walikuwa na kuchapa mkono. Na kwamba tulichapwa na walimu wote shule. Wote shule.
Ni ũgũthiĩ kuga.
Uambie nani hata unaweza jaribu. Sasa bahati mbaya kuna mwalimu alinichapanga hii kidole ilifura ikawa inakaa hivi.
Ah.
Hii kidole. Sasa kufika nyumbani naweza kufanya kitu. Unataka kusema? Hutaki kusema. Bahati mbaya dada yangu akasema. Juu tulikuwa shule moja.
Oh, alikuweka mkipigwa. Ama pia ilikuwa moja ya kupigwa.
We alikuwa tu yeye ndo aliripoti. Wairimu naye akaniakelea.
Ah.
We
Ah.
we hiyo siku nakwambia nilikuwa karibu hiyo hiyo usiku.
Sasa hiyo ni baada ya siku ngapi?
Mmetoka shule jioni saa 9.
Akaona kidole imefura.
Sinajaribu kuamua kufanya kitu na siwezi kufanya na sitaki kusema.
Sasa mama alikupiga kwa sababu hutaki kusema ama ni makosa ya madogi?
Makosa hiyo ati ya kuchapiwa shule mbele ya shule mzima.
Oh, ulikuwa ukuchapiwa wapi?
Sikuwa nafaa kuchapwa.
Oh, hukufaa kuchapwa.
Na sisi mimi imagine hata si ati ni makosa tu. Sasa tulikuwa tuna ni njia yenye tulikuwa tunapita. Boys ndio walikuwa wanafanya nini? Wanapiga hizo umbwa na si sasa unajua ni group ile company watu wenye wanatembea kwa mguu.
Nyinyi mlikuwa mnatembea na boys kwa nini?
Ile company ya wanafunzi wengi unajua ile mnaenda kila mtu akifika kwao mna branch, kila mtu akifika kwao na branch, mtu anaenda kwao. Ile mna escortiana.
Oh, ilikuwa ni escort.
Si ndio sasa mnaanza safari shule.
Na sasa katika hiyo escort mkajipata kwa uhalifu.
Story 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 story. We tukajipata kwa shida. Na kuambia tuliekelewa.
Sasa shida shule mlichapwa shule kwa sababu mlisaidia umbwa kubweka ama
Si kwa sababu ya kuchokoza umbwa za wenyewe. Sasa mwenye nyumba, mwenye hiyo mwenye maumbwa ndo alisema ati tunapiga maumbwa zake na mawe.
oh.
Na zilikuwa ni zile maumbwa za kizungu.
Ah, hizo kama ni za kizungu mpaka mngepigwa. Mimi nilikuwa nadhani ni hizo tu za kukuna mavi barabarani.
Hapana, hizi zilikuwa hata zilikuwa.
Ya icio no nginya mũngĩahũrirwo ai. Icio ciakĩrĩ nginya na gharama kũmũkĩra inyuĩ. Hizo hata zilikuwa na gharama kuliko nyinyi.
Nakwambia tuliekelewa.
Hey, hizo mungewekelewa.
Eh?
Ai, hicio ni ai we. Hizo mpaka mungepigwa.
We?
Siku ingine hamudhubutu.
Kwani baada ya hapo hiyo njia tulipita tena?
Muna mpaka mbadilishe njia. Mtajua ni mbaya.
Tulibadilisha njia. Na kuanzia sasa hiyo siku mi hata sikutaka kutembea na grupu ya watu wengi.
Watu wahalifu.
Eh, eh. Kwa sababu mimi nilikuwa mtoto ule mtiifu sana.
Eh, mtu mtakatifu wa Mungu.
Na mtu mpole, mi sikuwa hata ninaongea. Mi nilikuwa a very innocent girl. Eh? Alafu sasa nijikute kwa shida kaa hizo. By then nilikasirika sana. Niliumwa sana. Alafu mzazi hataki hata kukusikia. Anakwambia ulipigiwa, kwa nini ulipigwa?
Mtu mtakatifu wa Mungu.
I know.
Alipigwa makosa ya jaja fanya.
I know.
Pole sana my dear.
Iliniuma sana anyway.
I know, I know.
Sasa kuanzia hiyo siku nikajifinya masikio. Sema siku ingine ungenikuta na watu wengi sana, ni watu watatu.
Eh, eh, skudi ilibadilika.
Wasichana watatu peke yake ama wawili eh. Sasa kuanzia hiyo time sikutaka stress. Kwa sababu mimi sipendi kupigwa, hata mamangu sijui kama anaweza shuhudia. Sijui ni mara ngapi hata amenipiga. I was a very quiet girl, very innocent.
Kairetu kega.
But discipline, wacha niseme, I discipline wise juu sana.
Ehe. Yeah.
Ndio maanake tukapatana kwa sababu ya hiyo discipline.
Ya adabu.
Ya adabu.
Adabu nazo. Adabu nazo elimu na Mbogi walifanya kazi.
Otherwise kama hiyo discipline haikukua, tungekuwa kila mtu
Acha nikwambie. Sisi ulikuwa mpaka ukionekana umesimama hivi na kijana.
kwa
Kusimama.
mambo yake mengine. I know.
Kusimama tu.
And bado ni part ya discipline, eh?
Hiyo yote ilikuwa ni discipline.
Mhm.
Ukuta tu hivi umesimama.
Utasema mnaongea nini?
Utamwambia nini mnaambiana?
Ni discipline. Na ilikuwa ni kulinda wasichana.
Nakwambia sisi hata alikuwa ameambiwa ati aeke umbwa kali, lakini yeye alikuwa zaidi.
Yeye mwenyewe alikuwa security.
Ah, father. Sisi tulikuwa paka tunajua mgurumo ya gari yake.
Ikiwa mbali.
Ikiwa mbali tunajua huyo anakuja.
Mm. No.
Na sasa mmeambiwa sijui hakuna kuona TV.
Mm.
Unajua kuna siku paka tulipangusa TV na kitambaa iko na maji. Juu alikuwa anakuja anagusa hivi.
Na mlimwambia?
Akitaka kujua. Mwambia nini? Sisi ni baadhi unasikia zile confession mtu anafanya kama amezeeka.
Yeah. Manake siku hiyo ungekuwa hiyo TV. Anyway,
He, enyewe.
hiyo ni life ya utotototo.
Kabisa.
Ya mambo yenye tumekuwa nayo. Na ni poa.
Kabisa.
Mhm.
Sasa wacha hata nikuulize swali by the way.
Naam. Mm.
Unajua kuna mambo zingine nilikuwa naona nikiwa mtoto ama nikiwa nyumbani. Nikaona hii mambo saa ingine inakuwa ni too much kwa bibi.
Eh.
Sasa nikawa sasa sijui. Ingine hata unashindwa kama bado siku hizi watu hufanya.
Mm.
Kuna wakati nilikuwa naona father akitoka bafu, ati madhe anampelekea maji bafuni. Alafu anamwambia maji akitoka kazi.
Akitoka bafu. Ah.
Ati anamwambia maji nimeweka bafuni, nenda uoge.
Eh.
Hizo vitu bado siku hizi hufanywa.
Baby si mabibi kazi yao ni kupeleka maji kwa bafu. Eh, sasa si kazi yenu ni kupeleka maji kwa bafu.
Kazi yetu
Eh, si ndio?
imeandikwa wapi?
Adamu pia alikuwa anapelekewa.
Adamu akapelekwa maji.
Si ndio? Kwani sasa tu si tunaanza kule kwa Adamu.
Lakini unajua, unajua hata nikwambie my darling. Saa ingine hata sisi wanokole tunasomanga Biblia vibaya.
Hata si mimi hata siko kwa kusoma Biblia vibaya, lakini ukiangalia taratibu za mwanaume, you see, mwanaume anafaa kupelekewa maji bafu.
Imeandikwa wapi?
Sasa si tulipata iko hivyo, kwani kuna kuandikwa?
Oh, mlipata?
Maybe wenye waliandika na wakaenda, so tukachukulia.
Hapana.
So inafaa hata si tu wakati nimetoka kazi, inafaa unanipelekea maji bafu.
Lakini hata ndio saa ingine wanakaa hivi na juu. Ndio.
Mimi si ni mbaba.
Ah.
Inafaa ukiniwekea chai kwa meza unikaribishe. Tafadhali, tafadhali kunywa chai, otherwise sikunywi.
Nikwambie.
Eni.
Guy.
Eni. Ni wĩra wa atumia. Ona ndoka ũtukũ wa thaa 6 cia ũtukũ, we thiĩ riko, ũthiĩ riko. Kwani mama alikuwa anafanya nini? We thiĩ riko wakie, tigana nacio, tigana na mbaru.
Niĩ ngomba mbaru. Ati.
We thiĩ riko wakie, kwanja nginya mwaki gũtirĩ. Wakie mwaki ũhiũhie maĩ. Ũhiũhĩrie mũthee maĩ. Tithambe.
Ati.
Ĩni. Ĩni.
My goodness.
Ona ndoka thaa 10.
Hiyo sasa ni nini?
Ni hiyo, hiyo ni kazi ya bibi. Bwana asifiwe sana.
Hapo hakuna bwana asifiwe.
Hiyo ni kazi ya bibi. Ĩni, ũtwarĩre mũthee maĩ wĩtagwo wendo. Kwani nilikuoa kwa nini?
Niwe msaidizi.
Sasa kusaidia ni sini hiyo. Hiyo ni part ya kusaidia.
Hapana. No, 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 no.
Yes.
Hiyo ni kufanya mtu anakuwa kama punda.
Hapo hakuna punda hapo.
Ah ah. Usaidizi saa ngapi?
Hiyo ni part ya kuwa kitu inaitwa msaidizi. Umekuja kunisaidia.
Baby msaidizi, ona.
Rĩrĩa ũtarĩ ho wakati ulikuwa huko nilikuwa najipelekea
Ah, wacha kwanza tuongee hiyo. Kwani unaitishanga msaada saa ngapi?
msaada wa andũ.
Wa anything. Yaani unasema leo.
Si wakati wowote.
Hapana, msaada. Sasa mtu anakuambia naomba unisaidie. Ni kama umefanya nini?
Eh? Si kama umeshindwa.
Umeshindwa kufanya, isn't it?
Eh.
Yes. Sasa wewe wakati ulikuwa unatafuta bibi.
Ah, sasa ulipokuja nilishindwa.
Si
Taendeleaje kuweka maji kwa moto na umekuja?
Si mimi nilikuwa nikusaidie kazi zenye huwezi kufanya.
Ni gani nilikuwa siwezi?
Ya kupika.
Ai, hata kupika hata nilikuwa napika vibaya sana. Sasa si hata hiyo basi mnafaa mseme wa baba waache muache kupika tuwe tunapika.
Na si kuna watu hupika.
Ni kwa hiari yao.
Si ndio wanapika na wanapikia bibi.
Na wanafanya vibaya.
Hawafanyi vibaya.
Wanafanya vibaya.
We
Bibi kazi yake ni kupika. Bibi kazi yake ni kupika na kurera ciana.
na eh.
Na ndukanjũrie ũhoro wa wĩra. Tondũ nĩ ũguo nĩguo ũrenda kũnjũria na marute wĩra.
Eh.
Wafanya kazi. Eni.
Ah, hiyo nilikuwa very unfair.
Hakuna.
Ah, maybe utaanza maneno. Hii kipindi tutamalizia tu saa hii hapa.
Itaisha tu hapo, lakini sasa iko hivyo hivyo hivyo.
Sasa mbona unataka kunikasirisha?
Hiyo ndio iko. Hiyo ndio iko. Si ni kama sasa uniambie nitandike kitanda.
Mpaka sasa. Na si wewe umetoka wa mwisho kwa kitanda?
Kutoka wa mwisho wapi?
Si utandike?
Wewe nitakungoja. Sasa mimi ukiniambia nitandike kitanda, mimi mwenyewe hata kitanda nilianza kulalia hata siwezi kumbuka.
Ha?
Kitanda. Siwezi hata kumbuka nilianza kulalia kitanda.
On a very serious note, lakini tuko serious.
It is very serious by the way. Very very serious. Mwanaume hafai kutandika kitanda, ni kazi ya bibi.
Ah, ai.
Yes.
Ah, mi hii kipindi tutakatia tu hapa.
Ona nĩ ikatwo. Ikatwe. Lakini huo ndio ukweli. Kama tutaendelea hiyo siku ingine, kama itakatiwa hapo, kama itakatwa ikatwe, lakini kazi ya kutandika kitanda ni ya bibi.
No, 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 no. Ai, mimi am against that. Hakuna mahali imeandikwa hivyo.
Eni, ni ya bibi.
Ah, wacha nikwambie siku hizi kuna sharing of responsibility.
Ai, hizo ndizi mumeleta wakati mumesoma mkafika university.
Na si ndio?
Hii ni masomo ya university.
Sasa hebu niambie kama nimesoma na we umesoma. Eh? Kwa nini usitandike kitanda na mimi nifanye kazi nyingine?
Kazi ya bibi haitabadilika hata usome. Kazi ya bibi haiwezi badilika.
Ah, wacha sasa turudi hapa.
Wapi?
Hebu nitajie kazi za bibi. One.
Gutandika gitanda, guciara, kuruga, gutwara maĩ bafu.
Uh-huh.
Mawĩra ma nyũmba kwanja mugaga matithiraga. Hiyo ni baadhi ya zenye haziishagi kwa nyumba. Can you imagine eti sasa nitajipelekea maji bafu
Aya, sawa. Sasa umefanya kazi, umesema kazi za bibi. Aya, za bwana?
za bwana?
Mm.
Bwana anaweza akafanya kama anataka kufanya.
Kazi yake ni gani?
Kazi ya bwana ni kuleta kwa nyumba, ku provide for the family.
Uh-huh. Or ku provide for the family.
Yeah, for the family.
So we uko against mabibi kufanya kazi.
Mimi siko mabibi kufanya kazi, siko against mabibi. Mimi naongea mambo ya nyumbani.
So bibi hata akifanya kazi, bado najua ako na kazi zingine.
Mimi si Sasa bibi hata kama anafanya kazi, si kabla aende kazini ameamuka kwa kitanda.
Eh, nimeamuka nimekuacha kwa kitanda.
Umeniwacha wapi? Hapana, hata kama umeniwacha nitaamuka tu, utakuja jioni. Tanda nigatumia.
Itaningojea jioni.
Ni uke ucenjie macuka.
Wewe utavuharibu nyumba.
Nyumba yao. Ni nyumba yao ndĩraharibu. Okay, acenjie macuka. Maybe macuka mena gĩko. Ukuja ubadilishe macuka. Kazi ya mutumia ni wĩra wa mutumia nĩ ũcio.
Ngai.
Can you imagine ati rĩu nĩwaruga cai nginya ndũranjĩra kana wakwa? Can you imagine?
Na kwani tuko watu wangapi kwa hiyo meza ama mimi nimekuletea kwa meza?
Wewe niletee chai kwa si ndio?
Alafu nikwambie karibu mme wangu. Ama nikupigie magoti.
Magoti kuna wale wanapiga, sisi hatujafundishwa kwa kupiga magoti.
Eh, eh,
Kuna wenye wanapiga hao kwa mila zao, wanakaribisha mabwana zao, anapiga magoti, anakaribisha mume wake kwa moyo mkunjufu, you see.
eh, nilete nikwambie karibu mme wangu. Eh,
Kwa moyo mkunjufu.
eh,
Sasa wewe kwa sababu kupiga magoti, unaleta chai kwa meza, unaniambia my husband, hii ndio chai na karibu sana.
eh, karibu. Eh, eh.
Unachukua chai, unaniwekea kwa kikombe na ninakunywa na roho safi. Hey! You see, rona mukiuma hau rĩ, mũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, kila kitu inajipeleka mwena ũrĩa ũngĩ.
Eh, oh,
Kila kitu kinajipeleka.
mwana ũcio ũngĩ.
Hii ni mwena ũrĩa ũngĩ.
Kwa hivyo sasa mwanamke akufe na kazi za boma.
Hawezi kufa, mutumia ndangĩkufa.
Hey, guy.
Bibi hawezi, utakufa kwa nini?
Juu ya kazi mingi.
Kuna kazi mingi. Kazi mingi sasa ni gani baby? Kusema tu ule ukweli.
Oh, hakuna kazi nyingi.
Iko.
Kazi za nyumba hakuna nyingi. Nikikuachia hii nyumba siku moja hivi nikirudi nakutanga mnanipea mpaka stress.
Kazi ya nyumba ni nyinyi ndio mnasema, nyinyi ndio mnasemaga kazi ya nyumba haishagi, hata sijui ni gani.
Oh, hujui.
Kwa sababu unasemaga haishagi kazi ya nyumba, wamama kazi ya nyumba haziishagi.
Itabidi nimeenda holiday. Itabidi nimeenda holiday nikuachie hapa wewe na watoto wako.
Tugathi hamwe.
Hapana.
Eni.
Niende peke yangu holiday.
Ona wathi no ũgoka.
Nitarudi lakini nikuachie watoto wako.
Nifanye nini na watoto?
Nikuachie hapa wewe na watoto wako kwa wiki mbili.
Sasa wewe umeenda kupumzika.
Si unasema kazi za nyumba haziishi?
Kwani nyinyi ndio mnasemaga zina uonage mimi nikishinda hapa hakunaga shinda, mimi niko tu.
Si tunasema wewe lakini unasema lakini nyumba inakaa aje?
Iko tu sawa.
Hakuna sawa kwa macho yako.
Nyumba iko sawa.
Sawa.
Nyumba iko sawa. No rĩu we woka ta rĩu ũngiuma wĩra ume na kũrĩa uima ũkore gĩtĩ anga gĩkĩ gĩtiuma harĩa anga nĩ kĩigirwo haha anga gĩkombe gĩkĩ macio ti maũndũ ma gũtinda magĩgũthumbũra.
Na sasa kama sisi inatusumbua mbona huwa hamtaki kufanya?
We inakusumbua kwa nini? Kwa nini inakusumbua?
Kwa sababu hapo sio mahali penye inafaa kuwa.
Hapana, hapana. Rĩu nĩkĩo ũrona mũtwĩraga nĩkĩo ũrona mũtwĩraga atĩrĩrĩ wĩra wa nyumba ndũthiraga.
Sasa wewe unataka tukae kama mabachelors wa.
Eti kazi ya nyumba haishi. Lakini ukiangalia ile kazi unafanya kwa hiyo nyumba, saa ingine hata huwezi ukaona ni gani.
Really?
Yes, askofu.
He, ndakibaka.
You see?
Kama hujui kwa kazi yenye tunafanyaga.
Kibindi gĩkĩ reke kĩambe gĩkinye hau. Ndaigua ta ndĩrarakara.
Urarakario nĩkĩ?
Nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ.
Na unatakana to share responsibilities.
Nĩ irĩkũ? Cia wĩra
Si responsibilities. Kama sasa for instance mimi nimeamuona nimetoka kwa kitanda mbele yako.
waruga ngathambia indo.
Ona, ona nimetoka kwa kitanda mbele yako.
Wathambia indo ngaruga.
Si ndio? Si tuna share?
Wahũra nguo ngakamũra.
Si ndio mapenzi? Si unanipenda?
Hau hakuna mapenzi.
Kuna nini?
Kũhinyĩrĩrio.
Kwao.
Kwa mũthee.
Aje sasa niwe msaidizi.
Wewe ulikuja bibi. Ehe.
Si ndio? Sasa natakikana nikusaidie vitu zenye huwezi kufanya, ndio msaidizi anafanyanga.
Unaona hiyo? Na ni gani siwezi kufanya?
A helper.
Ni gani siwezi fanya?
Kazi zenye mtu hawezi kufanya.
Ni gani siwezi fanya?
Kama hizi za utatoka kwa mlango unaanza kutoa socks kwa mlango huko. Hiyo ni kitu huko. Sasa nimekuja nikusaidie kukua organized na kuwekea laundry basket na kuambia my husband ukitoa nguo weka kwa hii laundry basket. Si ni kupangana tunapangana.
Eh. Eh.
Nikiamuka kwa kitanda mbele yako, ona.
So ukipata socks kwa mlango unachukua ama unaniambia nichukue?
Si chukui nakwambia chukua kwa sababu si nakusaidia kukuwa organized.
Kwa nini huchukui? Kufanya? Kukua organize ni kunichukulia ama ni kuniambia nikachukue?
Hapana, sio kukuchukulia. Siku ya kwanza nitakuchukulia. Siku ya pili nitakwambia my husband, hii socks ukitoa, chukua, kuna hii laundry basket weka.
So
Wewe uko na laundry basket.
sasa socks kuwa kwa mlango shida problem ni gani?
Ngoja, sikiza, sikiza. Wewe uko na laundry basket nikikuja, si ndio? Ulikuwa peke yako. Wewe ulikuwa unaanza kuzitupa kwa mlango, unakuja kama umemalizia boxer, unamalizia kwa floor kwa mlango.
Sasa problem ni gani? Unaona sasa ile shida mnakuwa nayo. Sasa hapo shida iko wapi?
Shida iko kwa sababu unawezaje anza kutoa socks uanze kutupa kwa mlango na boxer.
Thĩna wĩ ha no ũguo nĩguo ni ndaikaraga.
Mgeni anakuja anakuta box.
Mũgeni ũrĩkũ?
Kwani hautembelewi?
Hata kama wanatembea tu, huku ni kwetu.
Sasa zianze kwa mlango.
Hakuna shida, mimi sioni problem.
No, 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 no. Mimi nimekuja kukuorganize.
Basi wewe unorogota.
Nitaokota siku ya kwanza.
Hata ya pili.
Ya pili utaokota.
Wewe ona ya gatatũ rogota. Wĩra wa mũtumia.
No, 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 no. Hiyo ni kufinyilia mwanamke.
Ĩni.
Mimi nilikuja kuwa msaidizi.
Wĩra wa mũtumia.
Sikia baby. Na tunataka tusaidie mtu.
Nani?
Wacha hivyo unaongea hivyo. Nataka tusaidie mtu. On a very serious note. Sasa tuko serious.
Ah. Kwani kuna wakati
Wacha kuongea hivyo venye unaongea kama hivyo ndio unafanya kwako.
kwani kuna
Tuambie mtazamaji venye unafanya kwako usie vile atafanya kwake.
nani?
Mtazamaji.
Si hata anajua anafaa kupelekewa maji bafu na bibi yake. Kwani hajui?
Na sasa kama kuna shower utapelekwa maji bafu aje?
Shawa wapi?
Kwa nyumba.
Ati kama kuna shawa.
Kama kuna shower, kama kuna bathtub nitakupelekea maji kwa shower.
Sasa kama kuna shawa mko mbele.
Si ndio sasa unajipanga?
Mko mbele na pia unaweza ukaenda, pia unaweza ukaenda na ukawasha hiyo ukawa
Lakini watu wanatakikana wasaidiane. Hapana, watu wanatakikana wasaidiane. Kitambo wanaume walikuwa wanahinyirilia wanawake sana. Sio siku hizi. Tume advance.
nyinyi.
Tumejua.
Ndio maana mnatukalia mna
Tumesie kuwakalia. Ni sisi tumechanuka.
kuchanuka. Oh, ni kuchanuka mmechanuka.
Tumechanuka tena mbaya sana.
Oh.
Kwa sababu hii dunia haiwezi run bila wanawake.
Unajua ratiba za mwanaume zinasema, na usiniulize nani aliandika.
Achana na mambo za ratiba ya mwanaume. Achana na hizo zenye hata hujui nani aliandika.
Unaona? Hata maziwa ikimwagika jikoni ukiwa hapo kwanza kule ile miaka ile tulikuwa
Mwanaume ako hapo na hawezi toa maziwa kwa nini?
tu aweze kutoa nyote.
Nani ataenda hasara? Sasa hiyo si unaona ni kuto nini?
Lakini ni mwanaume.
Ukitoa itajiandika hapa nilitoa maziwa kwa jiko.
Ni mwanaume, ni mwanaume.
Itajiandika hapa nilitandika kitanda.
Ni mbaba wa nyumba.
Itajitoa hapa ndio maana maboma zinakuwa na stress.
Kwanza hapo kwa kitanda. Kwanza hapo kwa kitanda usikae sana hapo ukirudia rudia.
Sawa, kitanda nitakutandikia. Lakini nitaanza kukuotea maboxers kwa floor.
Wewe okota.
Hapana, hiyo nayo hiyo nayo sitakubali.
Baby, kama Kama ulikuja ukapata Ninaweka soksi kwa jikoni, ingine iko kwa choo, ingine iko kwa corridor, please rogota.
Hiyo ukicheza nitakuwa nachukua. Hapana, No, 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 no.
Si wewe ni msaidizi? My dear, kwani hunipendi?
No. Msaidizi kwa kuokota boxer hapo sikupendi.
Baby, okota. Okota tu.
Ah, hakuna. Nimekuonyesha basket. Chukua. Sasa for instance ukute nini zangu zenye nimetumia za mwezi kwa barabara ama kwa mlango, what will happen?
Hakuna.
Utaokota ama tutaziacha tuseme tutakaa hivyo?
Sasa hiyo siku hiyo maybe hakuna wageni wanakuja, so inaweza
Tuache tuzikae hivyo.
Inaweza tu ikakaa hapo.
Zikae, si wewe umeanguza boxer.
Lakini kwa nini uweke hiyo kitu hapo?
Na wewe mbona uweke socks hapo?
Na unajua haifai
Na wewe unajua hiyo socks haifai Ba, sawa, hapa nimekupata.
Ah, mimi Hapana.
Hakuna.
Kwani wewe ukiwa msichana ulikuwa unatupa hizo makaratasi hovyo hovyo?
No way. Wewe ulikuwa unatupa ovyo kwa sababu nilikuwa nakaa peke yangu.
Oh, hiyo Hiyo ndoa ni mwisho wa ndoa.
Si hata mimi nitasema hivyo. Oh, kwa hivyo kuna vitu nyinyi hamtaki sisi tufanye.
Ah, ah, tunaongea mambo ya msaidizi.
Si ndio msaidizi?
Mimi si msaidizi.
Oh, wewe
Hapana. Wewe ndiye the msaidizi. Ndio maana yake ukakuja.
Itabidi tumesaidiana.
Hapana, rĩu we ũrenda kũnjigĩrĩra mawĩra maku ma kũrogota maratathi. Hiyo ni kazi ya bibi.
Ni kujiorganize.
Mtazamaji, hii kipindi naona haitaisha leo.
Nakwambia hii haiwezi isha. Kwa sababu mimi siwezi kubaliana na wewe.
Wewe wewe.
Hiyo ni kufinyilia na tukifanya kazi Unataka nilete mshahara yangu juu ya meza.
Ngoja. Kwanza hiyo ni very important.
Sio, unasikia?
Ngoja.
Wewe unataka nilete yangu juu ya meza na yako juu ya meza. Lakini responsibilities za ndani ya nyumba hautaki kunisaidia. Hiyo ni nini? Hiyo si ni kufinyilia wanawake.
So sasa nyinyi mabibi mnataka wababa wa nyumba kama ni kupika wapike.
Mimi sijasema ati kama ni kupika wapike. No, hiyo ni mapenzi kati ya watu wenye wamependana. Watu wawili wenye wanapendana. Watu wenye huwezi taka kwa sababu saa ingine hata mwanamke akikwambia anaumwa na kichwa, unamwambia hauna ruhusa ya kugonjeka. Kwa nini? Na ni mtu kama wewe.
Nani hafai kugonjeka?
Si mnasema mama wagonjekaje?
By the way, mama hafai kugonjeka kwa nyumba.
Sikia.
Hiyo ni stress.
Unaona? Hatufai kugonjeka na sisi tuko na mwili na nyama.
Msaidizi atagojekaje? Nani atatusaidia? Atagojekaje kwa mfano? Hafai kugonjeka.
Sasa nikigonjeka
Na ukigonjeka na kuombea Mungu anakusaidia. Kwa hivyo hutagonjeka.
Na mimi nikikuombea Upone kama wewe ukigonjeka.
Unifanyeje?
Mbona by the way, mbona nyinyi mkigonjeka ni kama sasa nyumba mzima mnataka igonjeke?
Si hata sio sisi tunatakaga, ni system. Hiyo
Yaani mwanaume akigonjeka kwa nyumba Itora igima.
hiyo ni system. Hiyo ni system yenye iko hivyo na hatuwezi badilisha. Ni system.
Hapana, mnajipenda sana.
Si kujipenda, ni system zinakwambia. Ni system from heaven.
Hakuna.
Yeah, ni system.
Hiyo ni kujipenda.
Ni system.
Na hii kitu hata sasa imenikasirisha kwa sababu sasa hata hatupatani.
Hatutapatana. Kwa hiyo kwanza hatutapatana. Wacha mtazamaji atuambie anafikiria nini.
Anafikiria nini? Siku hizi time zimechange baby. Time zimechange. Wache kuambia watu mambo ya kutandika kitanda. Kitanda tunalala sote, tunatandika sote. By the way, unajua kuna couples wanalala kitanda tofauti.
Kwa nini?
Si unajua daktari amesema, anasema huko.
Ah, baby usianze hizo. Ah, sasa kata hii kitu. Usianze sasa hizo. Usianze hizo. Usianze, usiende huko.
Hiyo ni topic ya next time.
Usiende huko.
Is it advisable?
Usiende huko.
Na, kuna daktari na hiyo kitu article nitakuletea next time that it is very healthy for couples
We, baby, baby utaharibu ndoa za watu. Utaharibu ndoa za watu. Utaharibu ndoa za watu.
Haya, tumalize kipindi basi.
Utaharibu ndoa za watu.
Nitakuletea reasons kwa nini.
Utaharibu ndoa za watu.
Nitakuletea reasons kwa nini.
Hiyo wacha tu, wacha wacha, tafuta utafiti utatuambia hiyo siku nyingine.
Nitakwambia reasons. Nikupe?
Ah ah, sio sahi, utatupatia hiyo siku nyingine. Sasa nasikia kama sina neema. Hiyo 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 hapa.
Sawa mtazamaji, tumefika mwisho wa hiki kipindi chetu. Hakikufika mwisho, tutaendelea next time. Please like, subscribe, press that bell and you'll be very grateful.
Mimi next time utakuwa peke yako.
Next time I'll be here. Tutakuwa pamoja. We'll be here to discuss that. Hiyo tumeacha pending. Na pia comments please. Comment, like, share and we'll be very grateful. We have been your one and only, the Bartons.
Till next time. Bye bye and God bless you.
Bye bye.
Thank you.
Wanaume msipeleke maji kwa bafu.